Let's now shift gears to Meru County, where miraa farmers are crying foul over what they term as cartels interfering with miraa farming and market. Farmers say that the market has been invaded by cartels who are now dictating the prices of the crop. They are appealing to President William Ruto to intervene and save them. Clement Masombo has more.
Miraa farmers have decried poor business conditions, accusing senior government officials of allowing cartels to take control of the market. They claim that the said cartels have been charging miraa farmers $4 for every kilogram of miraa exported. They now want intervention from President William Ruto, saying that their effort to seek help and audience with the CS Agriculture Mithika Linturi have fallen on deaf ears.
Tunasema hivi, kwa kila kilo makatero wanachukua $4. Hii si pesa ya kulipa ndege, hii pesa si ya kulipa mkulima, Si ya serikali, ni pesa inaingia kwa tumbo ya makatel ambao walikuwa wamekuwepo na wameungana na wengine sasa hivi, wale walikuwepo kwa ile serikali iliyopita na wale na hii serikali imekuja, hizo katero zimeungana zikakuwa timu moja.
Si ya serikali.
Sio ati ni makatapeli watu kama mimi, makatarozi kama mimi. Hapana, ni watu wako kwa serikali na ni mawaziri, mengine ni mangavana, ndio wanakula hizo pesa.
The farmers say that they are counting huge losses and that some of them have been forced to dispose their crops at a throwaway price as a result.
Sisi wakulima hawa makateos wanachukua $4 kwa siku, na hiyo dollars si ati ni ya kulipa ndege na si ati ni ya kulipa mtu yoyote ama serikali ya Somalia. Hiyo inachukuliwa na cartels, wanaichukua na kwa mfuko yao.
Previously, miraa farmers were exporting at least 100 tons of the perishable crop to the external market in a day, but with the current situation, they say that it has been difficult for them to get to the 20 tons mark of the crop that goes to external markets.
Mbeleni tulikuwa tunapeleka tani kama 100, saa hii ni tani 19, 17 ndizo zinaenda katika nchi ya Somalia.
The government move to temporarily close the Kenya and Somalia borders was to blame for the current state of affairs. Somalia is among largest consumers of Kenyan miraa.
Hatutaki kusema ni heri hata ile serikali ilikuwa ambayo ilipita, but wewe ng'ang'ana na ile cartels ulituambia, uliahidiwa na ukaambiwa na ukaelezewa wakati ulikuwa Maua, hata wakati huo ukuwa umeapishwa, ulituahidi ukiinua Biblia hivi utashughulikia hiyo maneno. Kwani imekuwaje?
Ile kitu ametuambia anaenda kusaidia sisi upande wa miraa, ile watu wamepatia maministri ya kusaidia sisi ndio wamekanyangia. Wataki tusaidike hata kidogo. Sisi tumepeleka ripoti yetu huko na hakuna ile yoyote ambayo imeshughulikiwa isipokuwa tu ile tumepeleka kwa gavana wetu wa Meru ndio imeshughulikiwa. Sisi kama union tumeitwa tukaketi chini.
A few months ago, President William Ruto directed his deputy Rigathi Gachagua to clean up the mess in the agricultural sector by eradicating the cartel system that had invaded the sector. The DP has already held meetings with the stakeholders from the coffee and tea sectors and come up with resolutions for reviving the sectors. Miraa farmers may have to wait a little longer.
Basic salary increment, teacher promotion.